Suzi Nyota Kanyumba alipoteza mamaye katika ajali ya meli iliyokuwa ikitoka mji mdogo wa Minova, Kivu Kusini kuja Goma wiki iliyopita, mwili wake ukiwa miongoni mwa zile zilizopatikana na kuokolewa na jeshi la SADC kutoka Malawi waliokuwa wakisaidia wanamaji wa Kongo. Kwa sasa mwili wake umekuwa katika chumba cha wafu kwenye hospitali kuu ya Goma.
Tuko na uchungu papa, tunachoka. Bateau inaua watu paske njia ingekuwa wazi hii vyote abinge hatungepatikana hapa leo. Mais juu depuis njia ilifungiwaka tuyeka ni problème gani yenye natuma bezi tufungulia njia. Juu ya kukosa njia tunakufisha batu na batu, maiti na maiti zenye tunashindwa tuye kama tuko mu pays gani. Hatuyue bengine biko chini ya mai baisha kosa batatoka. Hatuyue kama tuko mumungini gani, hatuyue. Sud Kivu, Nord Kivu, tuko tunakufa sama nyama. Hatuyue kama gouvernement, kama tuko na président mwenye anatusikiaka ubia. Hakuna province yenye ilivote président sa vile Nord Kivu na Sud Kivu. Monsieur kama iko na buchungu ya kusikia gisi roho yetu iko choquée, roho yetu inachoka, roho yetu inaluma. Bana, nous adressons la parole plus à notre première dame, en tout cas Mama Denise. Mama Denise, uko mama kweli? Uko mama, Mama Denise. Mama ni mtu mwenye anasikiaka buchungu. Mama Denise, utusikilie buchungu mama. Hautusikilie buchungu, Goma tunateseka.
Mama Mwenge akiwa na sura ya bumbuwazi na kushika kichwa ni miongoni mwa wale waliokuja kwenye chumba cha wafu kutafuta mamaye alifariki kwa ajali ya maji kutoka Bweremana wilayani Kalehe.
Mie shida mama yangu iko mumorgue, alizama mumai, banashindwa tudelivre mwili. Afadhali bangetupatia mwili twende tuizike, lakini wanatuambia tufike 7h30, tunafika hapa hakuna kusema tupatie batudelivre mwili. Mpaka saa hii wanasema sasa watatafuta tena maprocesure kama ni za namna gani, hatujue. Hatulombe franka, hatulombe nini, batupatie mwili, kila mtu ajizikie mtu wake. Kama ni franka bakule franka zabo, lakini batuache na amani, batupatie mwili twende tuzike mwili. Watu wanakufa me habapendi kusema se badelivre mamwili za watu, jua nini? Eske maiti ilishakuwa kope, ilishakuwa buchuruzi, wako na churuza mule mumorgue. Tunateseka sana, tunateseka sana. Sasa mie mama yangu anakufa na mimi nateseka mungambi.
Kwa dakika za mwisho, serikali imewakubalia kila mmoja kubeba mwili wa nduguye iwapo ana uwezo wa kuzika. Priska Luanda, mshauri wa gavana wa Kivu Kaskazini kwenye masuala ya kiutu.
Sawa gisi munajua ilikuwa depuis jeudi ndio tulipata hii msiba, bateau iliweza kuzama MV Mardi, na tangia ile siku tuko tunatumika kuangalia namna gani tunaweza kurepêcher macorps zimoja, na mimi nawaza macorps za watu wenye walikuwa wamefariki tuliweza kuzielekeza kwenye mamorgue, na wengine rescapés waliweza kwenda kwenye vituo vya afya. Na kwa leo kunakuwa mafamilia zenye zimekuwa tayari kuorganiser mazishi ya wa ndugu wenye wametuacha, na ndio maana tunafika hapa kumorgue kuweza kuangalia pamoja na hospitali watu wenyewe wamekwisha kuwa na ile maréquisition za kuautoriser waende wazike, wanaweza kuchukua mamwili na wanaenda zika. Kwa juu ya province yetu ya Nord Kivu tunakuwa na mkutano yenye tutaorganiser na mafamille ya bavictime benye bali kusudia kuzika hapa Goma, na kwa sasa tutaweza kulibérer zile macorps, kisha ni kesho ndio tutaorganiser cérémonie officielle ya kuweza kuzika wale wandugu wenye wametuacha, na ndio maana tunakuwa hapa kwa saizi.
Kuna familia zinasema kwamba wanataka wabebe mili yao, kila mtu aende zika. Je, mnawaruhusu?
Ndio tunawaruhusu, na gisi nimesema ni kwa hiyo ndio nimekuja hapa.
Na wengine wamekubaliwa kubeba miili ya ndugu zao, hasa wanaokwenda kuzika mkoa wa Kivu Kusini. Mirenge Muviricha Vianney amechukua mwili wa mamai.
Ninaitwa Mirenge Mwibirita Vianney. Ndiyo.
Kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa sababu tulikuwa tumeitwa kusudi tupate kuweza kupitua miili ya wale wa ndugu zetu na wamama zetu na wadada zetu vile vile ambao waliweza kufa katika kuathiriwa kwa mashua hapo dakika tarehe 3 ya mwezi huu na mwaka huu ambao tunakuwa. Na ni hivi wakati tumefika, tunaendelea kupiga aksanti sana kwa government yetu ya province ya Nord Kivu, zaidi ikisindikizwa na kuweza kusimamiwa vile vile na mshauri mkuu wa province Mama Priska Kamala, ambaye kwa leo amepata kuweza kuturuhusu kuweza kupitua mili ya wale watu ambao walikuwa hapa katika morgue. Na ni hivyo tunaendelea kuweza kusema shukrani sana kwa province ya Nord Kivu kwa kuendelea kuweza kutufanyizia hivyo ili wapate kuweza kuturahisisha kwa kuzika hawa watu katika mafamilia zetu.
Yaani serikali imekubalia kubeba mwili?
Ndiyo, serikali imekwisha kutukubalia na hivi tunatafuta kuweza kupitua mwili ili tupate kwenda kuzika na kuweza kumuweka nafasi kwa makao yake.
Nini wamekupa kusaidia?
Kama jinsi vile kuweza kutupatia, wametupatia pesa ambazo zitaweza kutusaidia kwa kuweza kulipa malipo inayo kuwa katika hali ya kuweza kutia katafalke, transport, gerbe de fleurs na malipo kidogo ya hospitalini kwa nafasi ya morgue. Na ni hiyo mambo kadhaa ambayo wameweza kutupatia kiwango ya pesa ya kuweza kuvifanya katika jamaa.
Yaani mtajizikia, sio kwamba serikali mnazika kwa kutaka kwenu.
Ndiyo, tutazika kwa kutaka kwetu, kwa sababu tuliona ya kuwa sherti ni vizuri tupate kuweza kujisikia kuweza kupumzika, kwa sababu kuweza kufanya kilio muda wa juma mzima inaelemea jamaa na inaweza kuelemea hata watu wengine na kuweza kutuelemea kiafya, kwa sababu kupoteza usingizi muda wa juma mzima ni magonjwa ndani ya mili. Lakini kwa leo tumejisikia kuweza kupata faraja kabisa kutoka government yetu ya province ya Nord Kivu.
Harakati nyingine zikiendelea na polisi ikiwa imerudisha hali tulivu, pamoja na gavana wa Kivu Kusini Purusi aliyeomba wakazi kuwa watulivu.